Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu mpendwa kwa video hii, umekaribishwa na nakupenda bila sababu. Karibu karibu. Tunashukuru Mungu, Mungu anatupatia muda kama huyu wa kuya kupartaje neno la Mungu. Mpendwa, muda ambao tuko emo na wakati tuko emo, sio wakati wa sisi watoto ya Mungu kucheza tena na maisha yetu, kucheza na maisha yetu ya kiroho. Watoto ya Mungu tukifahamu muda tuko emo na wakati ambao tuko emo, mambo gisi kunaenda na dunia gisi kunaenda, sijui kama mpendwa utabaki mu madistraction, utabaki mu mambo ya ulimwengu. Si wazi mpendwa, kama ukielewa sababu muda ambao tuko emo, wakati huyu tuko emo, ni wakati ambayo dunia haitarudiaka gisi ilikuwaka zamani. Rudisha mind yako zamani, angalia dunia wakati wa zamani, gisi watu walikuwa na upendo, gisi watu walikuwa wanapendana, gisi watu walikuwa wanachangia. Lakini leo hii dunia watu hawana upendo, upendo ulisha muwatu, watu hawana huruma tena, watu wamebadilika, ulimwengu umebadilika, mambo yanabadilika mengi sana. Na pia tukukuelewesha kuwa kama muda tuko emo na wakati tuko emo, mpendwa, haiko wakati wa sisi watoto ya Mungu turudie nyuma. Haiko wakati sisi watoto ya Mungu twende tuembatane na vitu ya ulimwengu. Ni wakati wa sisi watoto ya Mungu kutengeneza maisha yetu. Ni wakati sisi watoto ya Mungu kukuwa tayari. Tukue tayari, sababu tukielewa na tukiangalia mambo yenyewe iko katika ulimwengu hii na vitu ambavyo vilisemekana katika maandiko, mambo yote ambayo maandiko natuambia leo hii, hiyo mambo iko katika maandiko ya Timotheo wa pili mstari wa 3, sura yake ya 3 mstari wa 1 mpaka 5. Mpendo, nataka nikusomee usikie mtoto wa Mungu, muda ambao tuko emo na hii wakati, time and season we are. Ukielewa mpendwa, utafahamu kuwa huu muda tuko na wakati tuko emo ni wakati wa Yesu iko anataka ya kuchukua kanisa lake. Ni wakati wa rapture. Hii wakati tuko emo mpendwa, sio wakati wa siku bakie mu distraction, wakati wa siku baki na mazambi zetu za siri, wakati wa siku baki na matabia machafu mabaya. Ni wakati wa sisi kukuwa tayari na kutengeneza maisha yetu kila siku, usiku kama vile mchana, sababu rapture it can happen anytime. Sai tuko eko mpendwa, ni wakati uko tunamsubiri kuja kwa Yesu. Anaweza kutokea anytime, sababu wakati vitu vyote masinye zote alituambiaka tayari zimekuwa mpendwa, hakuna yenye nabaki. Sai mpendwa, iko anataka kuchukua njo kanisa lake, kuchukua bibi harusi, anakuya kuchukua watu ambao wamejitakasa. Acha tuende katika maandiko mpendwa, nikueleweshe, nikuoneshe muda ambao tuko emo na wakati ambao tuko emo. Twende ndani ya hiyo maandiko utasikia Timotheo, Paulo alimwandikia Timotheo akamwambia Timotheo, akamwambia kumbuka kwamba katika siku za mwisho kutakuwa na nyakati za taabu ambayo tuko emo. Dunia inakuwa uchungu, hakuna raha tena, ni tabu fasi yote, ni Afrika, ni Bulaya, mateso iko partout, hakuna raha tena dunia. Mu dunia hakuna tena raha, dunia inatukugia buchungu buchungu, hatuna furaha tena kudunia. Tuko tunawazia dunia vitu vitakuwa bie, vitu vitakuwa bie, kumbe vitu viko vinaenda vinaharibika. Huko unaona vitu vimoja viko vinatokea kudunia benye hata hatuelewi, mpaka hata vinashangaza, vitu viko vinatokea vya maajabu. Mpendwa, alimwambia sema wakati za mwisho Utakuwa na nyakati za taabu. Watu watakuwa na ubinafsi, wenye tamaa ya fedha. Njoo hivi vitu venye viko. Watu wanapenda franga kuzidi Mungu. Watu wanapenda pesa kuzidi Mungu. Banatia priorite mambo ya kutafuta mapesa. Paka hata biko wanaenda kutafuta nani, kwenda kuingia mubulozi buchau juu ya kwenda kutafuta mali. Sikia, wenye majivuno, wenye kujiona, wenye kumtukana Mungu, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani na waovu. Watatokea watu wasio na upendo moyoni. Kwa kweli hakuna upendo. Ile nilikwambia upendo ulishaisha ndani ya mioyo ya wanadamu. Upendo uliokuwemo katika ulimwengu ni upendo wa profi. Kama hauna kitu hawakupendi. Ukikuwa na kitu utaona bandugu, barafiki wengi utakuwa samani, wengi utakuwa wanakupenda sana. Kama hauna kitu uko mtu bure mwa hii dunia. Kama hauna manyumba, hauna magari, hauna vitu vya dunia, material ya dunia, banakuona kama wewe hauko na kitu. Lakini subutu tu kuwa na kitu, ukwe tu na franga, utaona bandugu barafiki. Wakati wa mwisho mpendo, njoo hiyo. Aseme upendo moyoni, wasio na huruma, wachongezi, warafi na wakali, watachukua chochote kilicho chema. Watakuwa wahai, wakaidi, waliojaa kiburi, watapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Maandiko yanatuambisha ukweli. Watapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Kwa nje wataonekana kama watu wenye kumchaa Mungu, lakini wataikana nguvu yake. Jiepushe kabisa na watu wa namna hiyo. Alikuwa anamwambia ni Wakristo, watu ambao wanajiita watoto ya Mungu. Ndani ya mioyo ya watoto ya Mungu hakuna upendo. Ndani ya mioyo ya watoto ya Mungu kuna kiburi. Ndani ya mioyo ya watoto ya Mungu kuna tamaa kupenda pesa. Aliwaambia seme kwa nje wataonekana kuwa wanampenda Mungu, kumbe hampendi Mungu. Haleluya. Utaenda tena katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka 5. Utasikia Timotheo alikuwa anamwambia utakuja wakati ambapo watu hawatasikiliza mafundisho ya kweli. Leo hii ukihubiri ukweli, ukihubiri mahubiri ya ukweli, utapigwa vita. Batu siku hizi hawapendi uhubiri mahubiri ya ukweli. Ukiambia watu juu ya mahubiri ya kujia zambi, kuambia watu juu ya mahubiri ya ukweli, wanakuambia weye uko na jije watu. Unasikia mpendo? Ukiambia juu ya kukiri zambi, kutubu zambi, watu watubu zambi, watu watengeneze maisha yao, wanakuambia uko na wajije, uko na hukumu, acha kuhukumu. Sasa Mungu atusaidie sana. Aseme ila watafuata tamaa zao wenyewe na kujikusanyia walimu tele watakaowaambia mambo yale tu ambayo masikio yao yako tayari kusikia. Biblia inatuambia kama wakati wa mwisho watu hawatapenda ukweli, hawatapenda neno la Mungu wa ukweli, watapenda neno ambayo inawawasha katika masikio yao yenyewe wanapenda. Uwaambie mambo ambayo watabarikia, uwaambie mambo watainuliwa, uwaambie mambo ya maisha yao, uwaletee maprofesi, uwaletee, usiwaambie zambi. Ukiwa mtu ambao unahubiri juu ya zambi sana, utapigwa vita, watu hawatakupenda. Mpendwa, ni maandiko lazima itimie. Ni neno la Mungu lilituambia, likatuonesha kama wakati wa mwisho watu hawatapenda ukweli, watapenda, watajitafutia walimu wao ambao watawaletea mambo yao wanataka wafundishwe. Ndio hiyo ambayo tuko nayo katika ulimwengu huyu. Tuendelee mpendo. Haleluya. Watakataa kusikia ukweli. Oh, Mungu tusaidie, utuhurumie sana. Watu hawapendi ukweli. Watu hawapendi. Ukiangalia mahubiri ya siku ya leo, mahubiri ya leo ni kubarikiwa, mahubiri ya leo ni kufarijiana. Haiko wakati wa kufarijiana. Wakati wa kufarijia mtu umeshakwisha. Wakati tuko hemo ni wakati waambia watu watubu.
Yaani kuambia watu watengeneze maisha yao. Hata mimi hapa kwa mimi niko na kuhubiria, hata mimi niko najihubiria, naleta mahubiri na mimi najihubiria mwenyewe. Tutengeneze maisha yetu mpendwa, tutafute Mungu, tubadilishe maisha yetu, tuishi maisha matakatifu. Siku hizi watu hawapendi kuishi maisha matakatifu, watu hawapendi juu ya utakaso. Ukianza kuwahubiria juu ya mambo yao wanakuchukia. Sasa mpendwa, mtoto wa Mungu, sasa tuhubiri nini? Dunia haipendi ukweli, dunia imechukia ukweli, lakini lazima maandiko itimilike, sababu ni vitu ambayo viko ni vitu ambayo inafaa biwe, sababu Yesu yuko nakuja kuchukua kanisa lake. Wale wenye watasikia watasikia. Ndio maana alituambia maandiko ya Ufunuo, sasa wenye wanataka kujitakasa muendelee kujitakasa, wenye wanataka kubaki muzambi muendelee kubaki muzambi. Mahubiri ya siku ya leo, watu wanapenda wabarikiwe, watu wanapenda waambie mambo ambayo wanajipendea, maprofesi. Oh, Mungu atuhurumie sana mpendwa. Watakana kusikia ukweli, watageuza hadithi za uongo. Oh, Mungu atuhurumie wewe, lakini uwe macho katika kila hali. Vumilia mateso, fanya kazi ya mahubiri wa habari njema, timiza kikamilifu utumishi wako. Haleluya. Mpendwa, Biblia inatuambia ukweli. Dunia imefika kumwisho. Tuko tunatafuta, tuko tunangoja njoo kuja kwa Yesu. Tengeneza maisha yako mtoto wa Mungu. Twende katika Watesalonika wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 1 mpaka 7. Watesalonika wanasema nini pale? Oh, Mungu tusaidie. Mpendwa, tutengeneze maisha yetu. Hii wakati sio muda ambayo wa madistraction, sio muda. Acha kupinga neno la Mungu, mtoto wa Mungu. Usikatale kusikia ukweli. Ukipinga neno la Mungu utakuwa unampinga Mungu. Ukipinga mtu wa mwenye anakuja kukuletea neno la Mungu, mpendo, huko unapinga ni Mungu. Ule mtu Mungu iko namtumia kukuletea neno la Mungu. Mungu hawezi kushuka, atashuka ndio iko nashukia kumabinywa ya watoto ya Mungu kuambia watu. Sasa huko napinga neno la Mungu, asa hivi uko nakujije. Mpendo, bakujije. Mungu anapenda tubadilike. Mungu anapenda tutengeneze maisha yetu, sababu iko nataka kukuya kuchukua kanisa lake. Anakuya kuchukua bibi harusi. Utakuwa wapi mpendwa? Mateso ambayo iko nakuya. Antichrist, Yesu hapendi leo na kesho Antichrist asimame mazao bila ya kuya kuchukua kanisa lake, bila ya kuya kuchukua bibi harusi, bila ya kuya kuchukua watoto yake. Mungu anataka kuya kuchukua watoto yake juu mateso iko na kuya yenye Antichrist iko nataka kutesa Wakristo watoto ya Mungu, hawezi penda. Ndio maana rapture can happen anytime. Inaweza kuhappen anytime, mtoto wa Mungu. Twende tusikie Watesalonika wa kwanza sura ya 5 mstari wa 1 mpaka 7 inasema nini? Ndugu, hakuna haja ya kuandikia juu ya nyakati. Sikia, nyakati na majira ya mambo haya yatakapotukia. Njoo hiyo muda nilikwambia na wakati. Maana nyinyi wenyewe wajua kwamba siku ya Bwana inakuja kama mwizi ajavyo usiku. Watu watakapokuwa wanasema kila kitu ni shwari na salama, Njoo wakati tuko hemo. Watu wanasema vitu viko bien, dunia ishakuwa bien. Unaona? Njoo saa Yesu anataka kukuya sasa. Senye wazi. Senye tutakuwa tuko mu distraction. Senye tutakuwa busy na makazi. Senye tutakuwa okipe na vitu ya ulimwengu. Senye tutakuwa tuko tunatafutana na mali ya ulimwengu. Tuko tunajenga manyumba, tuko tunauza mamagari, tuko tunafanya ma saving, tuko manake njoo senye Yesu atatokea. Watu sasa wanasemaga anakawia anakawia kila siku anasemaga takuya anakawia, njoo sasa Yesu anakuya. Sasa nakuambia mtoto wa Mungu, dalili za kuja kwa Yesu zimeshakuwa zile ambayo alituambia ndani ya Mathayo sura 24, alituambia na Luka yote alituelezea, akamwambia mkiona mtambue kama wakati. Ndio maana nakuja kukwambia muda na wakati tuko hemo, mtoto wa Mungu, ukiutambua, ukiujua, ukikaa chini, ukiangalia, Wewe peke utaona kabisa kweli Yesu yuko anatafuta kukuya. Dunia inakuwa uchungu, hakuna raha tena. Haitarudia gisi uko na wazia. Gisi tulikuwaka zamani. Gisi tulikuwaka, kumbuka rudi. Haitarudiaka. Dunia iko naenda, mtaona na bado hamuyaona ya kuzidi hivi. Hivi tuko tunaona ni vidogo, mtoto wa Mungu. Machungu iko nakuya. Watakatifu wanataka kuanza kusulubishwa. Watakatifu wanataka kuteswa, tutateseka hapa. Dunia itatukia uchungu, tutatafuta mauti na mauti itatukimbia. Oh, hasira ya Bwana iko natafuta kukuya. Sasa Mungu anatupatia tu kwa wakati wa neema. Neema inabaki kidogo. Kidogo, neema inabaki kidogo, mtoto wa Mungu. Neema inabaki kidogo kidogo sana. Kuja kwa Yesu ni kweli. Dunia haitapita Yesu hajakuja. Hata mupinge musipinge, Yesu atakuya kuchukua kanisa lake. Lazima achukue kanisa lake. Hawezi kuacha watoto yake bateseke na Antikriste, bapigwe muhuri, muhuri wa ule wa nani, muhuri wa 666. Hapana, lazima akiwe kuchukua kanisa. Njoo wakati tuko hemo, mpendo, twende tuangalie Watesalonika wa kwanza inasema nini, sura ya 5 mstari wa 1 mpaka 7. Inasema ninaseme, maana nyinyi wenyewe mwajua kwamba siku ya Bwana itakuja kama mwizi ajavyo usiku. Watu watakapokuwa wanasema kila kitu ni swali na salama, ndipo uharibifu utakapoangukia ghafla. Oh, Yesu tusaidie. Ndipo uharibifu utakapoangukia ghafla. Mambo hayo yatatukia ghafla kama uchungu wa uzazi unavyomjia mama anayejifungua, wala watu hawataweza kuepukana nayo. Lakini nyinyi ndugu, hamko gizani, na siku hiyo haipashi kuwajieni ghafla kama vile mwizi. Nyinyi nyote ni watu munaoishi katika mwanga, watu wa mchana. Sisi si watu wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, tunapasa kukesha na kuwa na kiasi. Wanaolala hulala usiku na walevi hulewa usiku. Biblia inatuambia tusilale, hatupashi kuwa na usingizi. Ndio ile maeni kwambia ma distraction. Acha kubaki ma distraction. Toka mu magrupu ya ma distraction. Toka mu maluyenge. Toka mu vitu ya dunia. Habiko vile havitakusaidia. Njoo gizi anasema saa yenyewe mtasema vitu vitakuwa bien. Njoo saa Yesu anakuja kutokea. Sasa Mungu hapendi tubakie mu distraction. Tengeneza maisha yako mtoto wa Mungu. Tengeneza maisha yako na mimi nitengeneze maisha yetu. Tutengeneze, tujitayarishe. Yesu anaweza kutokea anytime. Sasa usikie. Twende tuangalie Sefania. Anasema nini Sefania na yeye? Oh, Nabii Sefania anasema nini? Mungu atusaidie mpendwa. Mpendwa na kusii, tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako mpendwa, tutengeneze sisi yote. Yesu yuko anataka kukuya, anataka kuchukua kanisa lake, anataka kuya kuchukua bibi harusi. Asitukute na kuambia itakuwa huzuni, huzuni sana na kusiaga meno wakati Yesu atakuya kuchukua kanisa lake. Anakuya bana, Biblia anatuambia hatujui siku au saa. Mekitu anatuambia tu tujitayarishe, tukue tayari. Tengeneza, kukuwa tayari kutengeneza, usiache jua ishuke bila uyatubu. Juu tunamkosea Mungu kila siku, kila saa, kwa kusema, kwa kuwaza, kwa yote tu tunafaa, tunamkosea Mungu kila siku. Lakini kenye Mungu anapenda, anakuambia usiache jua ishuke bila uyatubu. Tutubu sababu neema ingali na rehema zingali. Twende tuangalie Sefania. Sefania naye anasema nini? Sefania mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 14 16 inasema, ila siku kubwa ya Mwenyezi Mungu imekaribia, iko karibu na inakuja mbio. Njoo nilikwambia, mulio wa siku ya Mwenyezi Mungu ni wa uchungu. Hapo shujaa atalia kwa sauti. Siku hiyo itakuwa siku ya gahabu, Ni siku ya dhiki na uchungu, siku ya giza na huzuni, oh, siku ya uharibifu na maangamizi, siku ya mawingu na giza nene. Siku hiyo ni ya mulio wa tarumbeta na vita ziki ya muji wenye ngome na kuta ndefu. Unasikia? Itakuwa itatokea, Yesu atakuya kuchukua. Rapture ita happen anytime. Watu watalia na kusiaga meno. We mwenye hautaki kusikia neno la Mungu, banakuhubiria juu ya kuacha zambi, hautaki kuacha zambi, hautaki kutengeneza maisha yako, unataka kubaki maisha ya uchafu, maisha ya zambi. Unapenda wenyewe bakuhubirie wenyewe vinakuwasha masikio yako, vile vile unapenda vya mzuri, vyenyewe vya kubarikia, vya kubariki. Mpendwa, tengeneza maisha yako, badilisha, sababu itakuwa surprise. Utashangaa sana, itakuwa siku hiyo ni huzuni na kusiaga meno. Yesu yuko nakuya kuchukua kanisa lake, haiko mbali. Tuko tuna, yani sijui nikwambie nini. Tukijua Wakristu, batoto ya Mungu, kijua wakati na muda tuko emo, sijui kama tungebakia tuko tunafanya ma distraction au kubakia tuko tuna vitu vya dunia vyenye vitu ambayo havifai, vitu vyenye ambayo vitatukamata vitatuweka mbali na Mungu. Tengeneza maisha, neema ingali, neema ingali. Hata ufanya zambi gani, ulifanya zambi gani za aina yote, neema ya Mungu ingali. Mungu anaweza kutusamee, Mungu anaweza kutuhurumia, sababu neema yake ingali. Na Mungu apende akuye kuchukua kanisa lake akutane watu, anapenda. Saa hii nakwambia Yesu atakia kuchukua watu ambao wametengeneza maisha yake, watu ambaye wametubu, wamejikana, hawana tena, hawapendi mambo ya dunia, hawapendi anasa ya dunia, wenye wako na upendo, wenye wako na unyenyekevu, wenye wanatii Mungu, wanatubu usiku kama vile mchana, wanabadilisha maisha yao, wanatubu kila siku, wanaishi maisha matakatifu. Ndio watu ambao wataenda murapcha. Rapture haiwezi kwenda na mtu ambaye iko mugiza, mtu wa zambi. Haijalishi unahubiriaka watu, unaitwa Mkristo. Benye bataenda murapcha, benye bataenda kule siku ya kuya kunyakula. Mungu iko na liste yao tayari. Hivi sai kuna liste. Sasa mtoto wa Mungu ni mzuri sana, na wewe uandikwe katika muliste ya watoto ya Mungu, watu ambao watanyakuliwa, watu ambao Yesu iko anakuja kuchukua kanisa, iko deja na liste yake. Mtoto wa Mungu, Yesu hatakuja kuchukua watu ambayo wako ndani ya zambi, watu wa kiburi, watu wanajisikia, watu wanajiinua, watu wanapenda mambo ya ulimwengu, watu wanapenda anasa za ulimwengu, watu wenyewe hawana upendo, watu wa majivuno, watu wanajisikia. Mungu hawatawachukua hao. Mungu anakuja kuchukua wale ambao, oh haleluya, wamejikana, wamebeba msalaba wa Yesu, wameachana na mambo ya dunia, hawako tena mu vitu vya dunia, wanajitakasa usiku na mchana, haijalishi wako wanasema nini juu yako. Oh, Mungu ndiye anajua roho za watoto yake. Mungu anajua. Wanadamu hawatakushuhudia vizuri, lakini Mungu pekee ndiye anajua. Na Yesu anasema nini ndani ya Ufunuo sura ya 22? Usikie anakuya kufanya nini. Oh, Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 12 mpaka 13. Tusome mtoto wa Mungu, utasikia chenye Yesu anasema, mimi nakuya kufanya nini? Yesu anakuya kuchukua kanisa lake. Jitayarishe mtoto wa Mungu, tuende kumulaki Bwana Yesu Kristo. Aseme, oh haleluya. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumulipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Anasema nini? Yeye anakuya kumulipa kila mtu wote na ujira wake na kazi alifanya. Oh, Mungu atusaidie na kusii mtoto wa Mungu. Hakuna kitu chochote chenye kitaweza kuzibia kuja kwa Yesu. Upinge usipinge, ukatale, useme kama Yesu anakawia asikawii. Yesu iko nakuya, mtoto wa Mungu.
Jitayarisha, I wish that day nikuwe na we ukuwe mtoto wa Mungu. Tutengeneze maisha yetu, mtoto wa Mungu. Itakuwa ni huzuni na kusiaga meno. Hautaweza kubaki katika izikri yenye itabakia. Wakati Yesu atachukua watoto yake, atakuja kuchukua kanisa lake, bibi harusi, hautaweza kuishi mwi dunia. Dunia kuko kunaenda kuwa machungu, dunia kunaenda kuwa huzuni, dunia kunakuwa sasa ndani Antikrist atasimama hadharani, muko munamuomba shetani. Yani tuko tunamusikia tuyamona hivi sasa atatumika hadharani, iko anataka kuingia kutumika sasa, dunia imuone, yani atumike, hakuna tena kujificha. Sasa iko nafanya kazi zake anajifichika. Tuko tunamsikia shetani, lakini hivi sasa anatoka hadharani. Ndio ule mwana anaitwa Antichrist. Mateso ambayo iko nakuya itakuwa ni mateso ya huzuni sana. Mateso sijui nikwambie mtoto wa Mungu. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie tukue ile siku, usiachwe siku ya rapture, usiachwe siku ya kunyakuliwa, usiwache mpendwa mtoto wa Mungu na kusii. Tengeneza maisha yako, haijalishi ni dhambi gani ulifanyaka, benye ulifanyaka hivyo uko navyo, tungali munema. Akina kwambia neema inataka kuisha, na hiyo siku itakuwa huzuni sana, sababu rapture can happen anytime. Ikikuwa sani saa ataebeba benye batabakia mu mateso. Na njoo yenye kunatafuta Yesu sasa hii. Mtoto wa Mungu, tengeneza maisha yako. Fanya vile Mungu anapendaka. Fanya venye Mungu anapenda. Chukia venye Mungu hapendi. Kitu cha kwanza ni kuua huyo mwili na kuachana na vitu vya ulimwengu. Acha toka mwiyo vitu na kushanje maisha yako. Na kushanje maisha yako. Ile maisha ulikuwa nao zamani, shanje, badilika mtoto wa Mungu. Ukwe na ile mafuru ya Roho Mtakatifu. Ile mafuru ndio itatufungulia mbingu. Ile mafuru ya Roho Mtakatifu ile wanasema upendo, wanasema unyenyekevu, utakatifu, ndio vitu ambavyo vitatufungulia ufalme wa mbingu. Mtoto wa Mungu, itakuwa ni huzuni. Dunia inabadilika, dunia hakuna tena raha, dunia inataka kuwa uchungu tena zaidi. Machungu tuko tunaona katika ulimwengu hii ni madogo, ni madogo. Wakati Yesu atakia kuchukua bibi harusi, wakati Yesu atakia kuchukua kanisa lake, mtoto wa Mungu, kutakuwa machungu. Sijui nikwambie nini mtoto wa Mungu. Mungu akufungule macho akuoneshe mambo ambayo itakuwa après rapture. Oh, mtoto wa Mungu, na kusii, tengeneza maisha yako. Haijalishi ni dhambi gani ulifanya, haijalishi ni dhambi gani uko nayo, tungali munema. Ukikubali kupokea kuwa Yesu Mwokozi wa maisha yako na akuya aingie mu maisha yako, acha akubadilishe. Omba Mungu kila siku usiku na mchana. Mungu umuombe akusaidie, akutoshe vile vitu vyenyewe vinaweza kufanya kukuzibia siku ya rapture, siku yenye Yesu atakia kuchukua kanisa lake. Usikue. Mwambie Mungu, omba Mungu usiku na mchana akuondoe vile vitu vyenyewe ambayo vinaweza kukuzibia. Usiandike katika kitabu kitakatifu. Acha jina lako liandikwe katika kitabu kitakatifu. Dunia imekuwa uchungu, hakuna raha. Yesu yuko anataka kuchukua kanisa lake. Mujitayarishe watoto ya Mungu. Tuko wakati wa mwisho. Ndio maana nilikwambia muda na wakati tuko hemo tukiutambua. Sijui tutakuwa tungefanya nini. Sasa tulikuwa tuko tunatafuta, tunalilia Mungu usiku. Ndio maana nakuambia nakusii mtoto wa Mungu, mulilie Mungu kila siku usiku na mchana. Mulilie, haijalishi unaitwa Mkristo, sio tu jina la Mkristo ndio litakufanya wewe ukuwe murapcha, ukuwe munani, unyakuliwe. Kuitwa Mkristo hapana. Kitu kitakufanya weye na wewe uandikwe katika kitabu chako kitakatifu, liste ya watoto ya Mungu wenyewe watakiwa kunyakuliwa ni maisha matakatifu. Mtoto wa Mungu, mwa hii dunia haiko fasile kuishi maisha matakatifu, lakini tunajitahidi usiku na mchana. Badilisha, ondoa kiburi, ondoa kujisikia, kujivuna, ondoa majivuno, ondoa tamaa, vitu vya ulimwengu. Badilisha toka maisha ya busharati, maisha ya bwizi, maisha ya bongo, maisha ya kusemana, ya kutetana. Toka mwa ile maisha, badilisha maisha yako mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu, itakuwa ni huzuni, uchungu utakuwa ni uchungu, sijui nikwambie ni uchungu gani utakuwa.
Nilishalota sana mara ngapi kama mara ngapi niko naomba kila siku na lota kila siku, Mungu yuko ananionyesha juu ya wakati wa siku za mwisho, juu ya wakati rapture kila siku. Manake nikaelewa, nikatambua kama Mungu iko anatuonesha kama ni wakati anataka kuchukua kanisa lake. Sasa haiko mbali, mtoto wa Mungu. Labda ulikuwa ushasikia hii mahubiri, ushagasikia juu ya kuja kwa Yesu, lakini nakwambia atakuya. Atakuya. Ukiangalia dalili tuko hemo, haiko kama zamani. Vitu vimechange, vitu vimebadilika, watu wamebadilika, machafuko zimeingia makanisa. Neno la Mungu wamelitwist, wamebadilisha neno la Mungu limebadilika. Watu walikuwa walisimama walishaanguka. Dunia vitu vinakuwa, mtoto wa Mungu, tunamuzikisha Mungu. Na ndio maana Mungu anaona kama ataikala muda mungapi kuna subiri wanadamu. Sasa anataka kuya, anachoka. Anachoka, tunamchokesha na kumtesa, tunamchokesha na kumpiga, tunamchokesha na kumpiga na kumtia mataji za miba kila siku. Tunamchokesha na kumsulubisha msalabani, anachoka, anataka kupumzika na yeye amechoka sababu ya dhambi zetu. Mungu anatupenda. Ndio maana kama leo unaona kama kuja kwa Yesu hajakuya, ni sababu anataka mimi na wewe tubadilike, tuchange, tubadilishe maisha yetu. Mtoto wa Mungu, badilisha maisha yako, tuishi maisha matakatifu, tuishi maisha ya kujitakasa usiku na mchana na kumsubiri Yesu. Subiri juu sababu inaweza kutokea anytime. Sasa watu wanasema vitu viko bien, sasa wanasema tuko bien, tunafanya njoo, saa yenyewe anaweza kutokea. Anaweza kutokea saa yenyewe hatuwazii. Hatujui kama ni siku au usiku au mchana au ni siku gani, hatujui. Biblia inatuambia hata malaika hawajui siku ambayo atakuja wa malaika. Biblia inatuambia mwenyewe anajua tu ni Bwana Yesu Kristo na baba yake ndio wanajua siku na hiyo saa. Lakini sana nataka kukwambia kama ameshasimama, iko mlangoni, amesimama, tarumbete yake iko tayari. Bale wa malaika bakupiga tarumbete, banataka kupiga tarumbete yao, amesimama iko mlangoni, iko nasubiri mimi na wewe sasa tubadilike, mimi na wewe tuchange maisha yetu, mimi na wewe tutoke muzambi mugiza. Mtoto wa Mungu, badilisha maisha yako. Haijalishi unaitwa Mkristo wa aina gani, wa grupe gani uko ndani, haijalishi uko Mkristo au uko nani, kabila gani, nakwambia hakuna kitu cha kitamzibia kuja kwa Yesu. Atakuya. Alisema atakuya, maandiko haisemi bongo. Kama unakuwa unasubiri unasema kama Yesu alisema atakuyaga atakuyaga mpaka hivyo au nani au biamini. Akina kia kuambia siku ya leo Yesu atakuya. Upende usipende, ukatale usikatale, Yesu iko nakuya kuchukua kanisa lake. Na sasa tuko tunangoya mbele ya tribulation, mbele ya antikriste kusimama. Yesu anataka kuya kuchukua kwanza kanisa lake. Anakuja kuchukua wale ambao wamejitakasa. Haleluya. Wale ambao wameachilia maisha yao kwa Yesu, wale ambao wamebadilisha maisha yao, wale ambao wanaishi selo mapenzi ya Mungu, wale ambao wanamsubiri Bwana Yesu Kristo, wanakesha usiku na mchana kutafuta uso wa Bwana, hawalali mpendwa. Ndio Yesu anakuja kuchukua wale. Haleluya, watoto wake. Haleluya, mtoto wa Mungu, badilika. Itakuwa huzuni, itakuwa huzuni sana wakati Yesu akiwa kuchukua kanisa lake. Utakuwa wapi? Neno la Mungu hautalisikia, hakuna mahali utatubu, neema itakuwa ilishaisha. Mahubiri unasikia, uko na zarau batumishi ya Mungu, uko na zarau mahubiri biko nakuletea juu ya kuhusu kukusubu zambi. Mimi naweza kupenda mtu akiye kunihubiria niache zambi, naweza furahia sana. Mimi nikiona mtu anakuja kunambia kunikanya, kunambia acha zambi, na mupendaka sana ule mtu. Sababu iko na kusaidia, ule mtu anakupenda. Ukisikia mtu iko anakuja kutubu, anakuja kuhubiria juu ya zambi, mpendo anakupenda huyo mtu, sababu ni mtu ambaye anakuambilisha ukweli. Akili leo hii gisi maandiko ya Timotheo nasema batu hawapendi ukweli. Ukibambia upendi ukweli unakuwa enemi wao. Ukiahubiria juu ya nani ya kuacha zambi, kutubu, mwache zambi tutubu, batu hawatakupenda. Usijali, na mie sitajali, ndaendelea kusema neno la Mungu mpaka kumwisho, mpaka siku ndachukua. Yesu ataniuliza, kazi nilikupatia, neno nilikupatia, ulipatia watu? Mie kazi yangu ni kufanya kukuletea neno la Mungu. Biblia inamwambia hivi, inasema ndani ya maandiko, inasema seme Isaya Nikikwambia wende uonye watu, ukikatala kwenda kuonya watu, ndakuuliza wale watu damu ya wale watu kumikono yako. Haleluya. Akaambia kini kama ukiwaonya bakikatala damu ya wale watu sitakuuliza kumikono yao. Mimi hakuna damu ya mtu yenye Mungu ataniulizaka. Mimi nasema yenye roho wa Mungu ananipatia. Ukitaka ukatale, ukitaka uvipende usivipende. Mimi ndasema kitu jana kuambia mtoto wa Mungu. Neno hii ndio yenye itakujije. Neno hii ndio itakujaji kule mbele. Hii neno tu tunaambia ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu, ni ukweli, ni masemi ya Mungu. Mungu iko ananitilize kama chombo cha kukuletea mtoto wa Mungu. Juu ya nini? Juu ya mimi na wewe tubadilike. Tubadilishe maisha yetu, tuandike katika kitabu kitakatifu. Ukisikia mtu anakia kukwambia neno la Mungu, anakia kukwambia juu ya uache dhambi, ule mtu anakupenda, ni upendo iko nao. Ndio maana iko nakwambia mtoto wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Yesu iko nataka kukuya, haiko mbali. Anasema nini? Nakuya kila mtu kumulipa kwa kazi na ile yenye alifanyaka. Tutalipwa mpendwa. Hii kazi niko nafanya ndailipa. Hii kazi niko nafanya ndalipiwa. Ndalipiwa. Ndio maana nakuwa naomba Mungu kila siku, naambia Mungu nipatie, Mungu nisaidie na mie. Nisihubiri, nisikue kilalo ambao chenye watu watakuwa wanapita banaenda mbinguni, mimi nabakia. Nisikue kilalo. Na Yesu sinambia kama ile wakati wa maandiko anabambia seme kuna wengine watumishi mimi ndabambia kama ondoka sikujui. Wengi sana Mungu atambia ondoka sikujui, watambia turuhubiria tu tunahubiria watu. Watu wakasema sikujui, ondoka. Sasa mtoto wa Mungu, toka mwayo ma distraction, toka na kusii. Mahali wanahubiri juu ya kuja kwa Yesu, mahali wanahubiri juu ya zambi, baki pale mahali pale. Ndio neno ambalo tunataka tusikie siku ya leo. Haiko neno la kufarijiana. Tuko wakati wa mwisho, hakuna maneno ya kufarijiana. Hatutabaki tunakunywa kila siku maziwa. Maziwa, maziwa, utakugua siku moja. Hii wakati ni wakati wa kupatia watu mifupa, mifupa ya nguvu. Sababu ndani ya maandiko ya Timotheo anatuambia wakati wa mwisho watu hawatapenda ukweli. Sasa ule ukweli ndio ile mifupa, watu hawapendi. Watu hawapendi mifupa, watu wanapenda maziwa. Kila siku maziwa, wapatie maziwa. Hapana, lazima tupewe na mifupa. Mifupa yenyewe itakuumiza roho. Mifupa yenyewe utasema limekukwaza. Ile ndio yenye Mungu anapenda. Juu ya nini? Juu Mungu anakupenda. Na ule mtu atakuletea neno anakupenda, juu ubadilike, tuchange, tubadilishe maisha yetu. Mpendwa, pale fasi mahali batahubiri juu ya kuja kwa Yesu, mahali batahubiri juu ya ufalme wa Mungu, ndio fasi ambayo ikala kabisa, tia mizizi yako. Hii wakati haiko wakati wa madistraction, wa kubarikiwa, kuinuliwa, kushushua. Jua nini? Usikae mahali pale, mtoto wa Mungu, tengeneza maisha yako. Ndio maana mimi nasema inakuwa mzuri kama ukisikia mahali hawakuhubiri juu ya kuja kwa Yesu, na kama hawakuhubiri juu ya kutubu, ikala kunyumba, tengeneza maisha yako kunyumba na Mungu atakusikia. Itakuwa mzuri sana. Soma neno la Mungu, Biblia hii neno la Mungu, tutoke mu madistraction, mtoto wa Mungu. Na kia tu kukwambia, angalia muda na wakati tukuwemo, ikala tu chini, uangalie, piga macho. Nacha inatonesha hata vitu vya ulimwengu hivi vinatonesha kama vitu vimebadilika, na bado tuyaona, tutaona vya mingi, mtoto wa Mungu. Lakini siwezi kupenda mimi na wewe, mtoto wa Mungu mwenyewe unanisikia, tufike kufikiria mpaka wakati tutaona vile venye Antikristo atafanya, na njoo venye Mungu hapendi. Hapendi ile wakati juu hatutasimama, utaweza. Bali walisemanga sasa wataokolewa kwa damu yako. Bongo, hautaweza. Ile siku itakuwa kulia na kusiaga meno, hakuna raha, mateso. Bale watu ambao wanajiita ni watoto ya Mungu wa Kristo, bale watabakia, wale batateseka, na ndio wenye shetani atafuata Antikristo. Sema unanikumbuka gisi mlikuwa mnanitukana, mnanikemea. Sasa itakuwa ni huzuni. Mtoto wa Mungu, tubadilishe maisha yetu. Ni wakati Mungu anatupatia kama ya kufa. Mungu anatupatia juu tutengeneze, tubadilike, ili kesho mimi na wewe tujikute katika jina letu liandikwe katika, tusiandikwe katika hukumu, tuandikwe katika kitabu cha uzima, majina zetu ziandikwe. Rapture, it can happen anytime. Mungu.